Kwa wewe ambaye umemkumbusha mwenzako kwamba Minibuzz imeanza, ndio swala la muhimu ambalo umelifanya. Mada yetu tumeshasema Masai, lakini kwa mtu ambaye labda alikuwa hakumbuki, je, soko la mazao ya kilimo linamfuta jasho mkulima, haswa yule mkulima ambaye yupo katika mkoa huu wa Morogoro?
Asante. Dakawa, Ifakara, nasikia sikia na huku pala wote tu Mvomero, sijui wapi ndani ya Morogoro.
Sehemu zote, sehemu zote. Ni kwamba kwa utafiti ambao umefanywa inasemekana 76% ya wakazi ambao wanakaa hapa Morogoro kwa namna moja ama nyingine wanajishughulisha na kilimo. Hata kama mwingine atakuwa labda ni lecturer, mwingine atakuwa labda si ni doctor, mwingine atakuwa kazi nyingine yoyote, lakini lazima anajishughulisha na kilimo. Na kwa maana hiyo sasa 34% ya ardhi ambayo ipo mkoani Morogoro basi yenyewe ndiyo inayotumika kwa kilimo. Ni mazao gani ambayo ndio yanasifika ama ni maarufu kwa mkoa huu?
Mpunga.
Mpunga. Mpunga unalimwa sehemu gani hasa Morogoro? Kilosa.
Mvomero.
Ifakara na Mvomero.
Na ndani na mchele.
Ifakara na Mvomero.
Mpunga ndo mchele.
Ndio mchele.
Kilimo cha mpunga.
Haya.
Kwa hiyo
Mpunga ukiwa shambani, alafu ukishabanguliwa yale manani yake yanaitwa mchele. Ukikaa pale mezani unaitwa wali. Kwa hiyo kukawa kuna msemo kwamba mpunga wapungua, wali waliwa, chakula cha chelewa, mchele wachelewa.
Mchele chelewa.
Kumbe ndio inachelewaga sababu kuiva yake naye sio mchezo.
Kwa hiyo tunaita kilimo cha mpunga, sio
Sawa, kwa hiyo kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kuna mpunga,
Na
Kuna mahindi.
kuna mahindi, matunda.
Matunda.
kuna mboga mboga na majani, mboga mboga za majani.
Sawa, tumetaja mazao, lakini labda tuulizane tu, wakulima wanafaidika kwa hayo mazao ambayo wao wanayalima hapa Morogoro?
Kitu cha kwanza tunapozungumzia mazao au product ya kilimo chochote kile, inakuwa ina sifa mbili. Tunaangalia kwa upande wa quality na quantity ambazo zinatolewa. Tuseme kwa asilimia kubwa mazao yanayozalishwa yanapungukiwa kitu kimoja. Unakuta wamezalisha mazao mengi sana, lakini quality yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kuna kunufaika kwa namna moja au nyingine, lakini tuseme kwa hali halisi ya Kitanzania bado sana, kwa maana mazao ni mengi. Unakuta kwa mfano tukizungumzia mwezi wa 9, mwezi wa 10 uliopita, kulikuwa kuna nyanya nyingi zimelimwa Morogoro, lakini ukiangalia market iliyokuwepo kwa ajili ya hizi nyanya unakuta ni asilimia kidogo sana ya masoko yaliyokuwepo. Kwa hiyo unakuta nyanya zinaoza, ukienda Dakawa, ukienda na maeneo mengi sana unakuta nyanya zimeharibika. Kwa hiyo ile inaonyesha kabisa jinsi gani wakulima wanakuwa wanazidi wanaumia kutokana na ile kazi wanaoifanya ambayo haiwasaidii katika maisha yao.
Okay, twende tukapate maelezo zaidi juu ya soko la bidhaa za kilimo hapa mjini Morogoro. Twende kwenye Zamadhani.
Kwa upande wa Morogoro kuna mazao kwa mfano ya nafaka, mboga mboga, matunda na mengine mengi. Morogoro niseme ni mkoa ambao umebarikiwa kwenye swala la kilimo, kwamba bidhaa nyingi za kilimo zina uwezo wa kulimwa Morogoro, ziwe ni kwa ajili ya matumizi ya chakula au kwa biashara. Kwa mfano kuna mchele unasafirishwa kwenda hata nje ya nchi, kuna strawberry, matunda, kuna mboga mboga, kuna ufuta upo, mpunga upo, mahindi yapo. Kwa hiyo bidhaa ni nyingi za kilimo ambazo zinazalishwa Morogoro, na masoko yake huwa ni mikoa mingine ya jirani, hata mikoa na pamoja hata nje ya nchi. Kwa mfano kuna bidhaa nyingi zinasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Wakulima wanalalamika bei ya nyanya imeshuka sana kipindi cha nyuma hapo. Nadhani hata mpaka sasa hivi ndo bado hali sio nzuri. Nyanya zimekuwa bei chini, wengine mpaka wanawapa wanyama, wengine wanamwaga. Hili ni tatizo na ndio maana wanalalamika. Tukiangalia na mazao mengine pia, sio nyanya peke yake. Huu mwaka walizalisha nyanya wakulima wengi sana. Tatizo linatokea kwamba kabla mkulima hajazalisha, tatizo kubwa linakuwa ni wanaanzia shambani. Yeye anazalisha bila kuanzia kwenye soko. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, kwamba wazalishaji wengi hawaangalii soko kwanza. Pamoja na kuangalia soko, kumekuwa na uwezo mdogo wa kuweza, tunaita uwezo wa kufanya tathmini.
Haya, tumeambiwa kwamba Morogoro imebarikiwa sana katika swala zima la kilimo. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho kinaonekana ni kwamba wakulima ambao wapo huku wanapata shida sana kwenye swala zima la kutafuta masoko ya bidhaa zao ambazo wanazizalisha kule shambani.
Sana. Japokuwa kuna mipango mingi tunaona viongozi wetu wamekuwa wakiifanya ili kunusuru watu wanaojishughulisha na kilimo ama kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anajishughulisha na kilimo basi anakuwa mtu ambaye hata mtu mwingine awe anafikiria kufanya kilimo kwa maana ya kumnufaisha mtu, yani mtu ambaye anafanya kilimo. Kulikuwa kuna mipango mingi, kuna Kilimo Kwanza pia ililenga kuwanufaisha wakulima wa Morogoro. Lakini kaka alielezea namna ambavyo mkulima anaweza kufaidika na kilimo anachokifanya, lakini
Na changamoto ikasema
soko hasa kiujumla, soko la kilimo Morogoro hapa likoje?
Julius,
Soko kiukweli liko vibaya kwa sababu ukitaka kunufaika unaweza, lakini pia kwa kiasi kikubwa linaangusha watu kwa sababu asilimia kubwa ambao wanafanya kilimo wanafanya kwa mtaji mdogo sana, yaani kukizi mahitaji madogo madogo kama kusomesha watoto na matumizi ya pale nyumbani. Lakini kama mtu ambaye ameamua kuinvest kabisa kilimo kwamba aseme sasa mimi ninaenda kwa ajili ya kilimo, basi of course lazima utanufaika kwa sababu si umeamua kufanya biashara. Lakini sasa tukija kwa upande mkubwa kwamba asilimia kubwa ambao wanafanya kilimo kwa kweli hawanufaiki, kwa sababu ukipiga mahesabu gharama ambazo wanazitumia kuandaa shamba, kuhudumia yale mazao mpaka wanapeleka sokoni, matokeo yake wanapata nini? Wanapata hasara.
Ukiangalia watu wengi wakulima labda Kilombero, Ifakara, wanauza moja kwa moja kule mashambani. Yaani mpaka ije ifike eneo la kwamba imefika mjini huku, wanaofikisha mjini sio wakulima, ni wafanyabiashara waliofuata mashambani.
tunasikia Morogoro kune wataalamu sana ya kilimo hiyo. Hii kitu inanichanganyisha kidogo. Kama hapa sasa tumekuja nikasikia kune, nasikia kune chuo ya kilimo. Chuo inaitwaje tena hii? SUA. Aya, SUA iko hapa. Na wataalamu tukaambiwa wako hapo wanapatikana wanasomea utaalamu hiyo wa kilimo. Sasa niulize tu, hiyo wataalamu wanasomea kilimo tu ama wanasoma mpaka soko ile namna ya kutenyengeza
Namna ya kutafuta masoko.
Yeah.
masoko kwa wakulima na mazao yao? Eti
Serikali haijawatumia wataalamu wanaotoka SUA. Imesema kwamba kuna watu wanasomea masuala ya agrobusiness.
kufanua, kuchanua masoko.
Agrobusiness. Kwa wale ni watafuta masoko, lakini utashangaa watu wale wale leo wataenda kwa ajili kwenye mabenki, kwa sababu serikali haija structure. Wale wanasoma uchumi katika kilimo, kwa hiyo wana idea kubwa sana ya kutafuta masoko.
Ni lazima hao wataalamu waajiriwe na serikali. Hamna namna ambao wana uwezo wa kujiajiri wenyewe na kufanya hiyo kazi.
No. Mimi sisemi hivyo, lakini nasema structure. Hata ingetokea makampuni au ingetokea ni kama NGO zote ambazo zinajihusisha na swala la kulima, hawa watu wakawatambua kwamba pale kuna kozi inazalisha watu wanaoweza kutafuta masoko, wangewachukua moja kwa moja.
Kwa maana kwa kuna
Lakini wale watu wanapotoka hapa wanazunguka, wanaenda Mwanza, wanaenda wapi, hawaeleweki wanapoenda. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa sababu ni kozi pekee nchi hii inapatikana hapa.
Zile sikukuu za Nane Nane kwa maana ya maonyesho ya bidhaa za kilimo kwa miaka mingi sana zimekuwa zikifanyika hapa na wale watu watatu wamekuwa wakijiandaa kwamba kila mwaka ziwe zinafana na kufana.
kumbe wana
Kwa maana hiyo watu wa Morogoro wana fursa kubwa. Ina maana hawaja nani kwanza kashai kuzihudhuria? Na huwa mnahudhuria. Hawajafanya chochote kumkwamua mkulima wa hapa Morogoro. Hawajatafuta mbinu yoyote ama haieleweki nini ambacho kinafanyika kwenye zile sikukuu.
Asante sana. Mimi nachodhani kuna vitu vile ambavyo tunaviendesha kwa wakati mmoja. Kwa mfano mwaka huu serikali ilitangaza kwamba tutatoa bei elekezi ya kila zao. Ukienda sehemu nyingi nyingi huku, kwa mfano Mtwara, watu wanaouza korosho walijikuta kwamba aliyekuwa na kiwanda pale alikuwa ananunua kwa wakulima kwa bei ya chini. Wamepeleka sokoni, bei ile ikapanda. Yule mwenye kiwanda akatangaza kwamba kwa masharti haya ya bei iliyoko sokoni mimi siwezi. Unaona, sasa kwa sababu tunahitaji tulinda ajira za Watanzania walioko kwenye hivyo viwanda, lakini pia tunahitaji tulinda ajira za kodi ambazo mwenye kiwanda analipa, unajikuta kwamba ile bei tunaishusha. Ukija kwenye swala la Morogoro, Morogoro anayepanga bei sio mkulima. Anayepanga bei ni mtu tu from somewhere kutoka wizarani, labda ana watu wake anaowajua, ndio anayekaa mezani, sio stakeholders ambao wanaenda shambani kwa minajili ya kutoa jasho la nini wapate, wakiuze kiwasaidie katika maisha yao ya kila siku. Aya, ikafikia mara watu waliokuwa wanauza wananunua mazao ya wakulima kwa bei ambayo serikali haijaelekeza, walikamatwa. Kuna sehemu ambayo mimi na ushuhuda, walikamatwa watu, lakini kesi zile zilikoishia hakuna anayejua. Kwa mwisho wa siku bei ile ukiangalia na mwaka jana ilivyokuwa kipindi cha uchaguzi zina hangover. Kwa mantiki ya kwamba yawezekana Tanzania tunafanya biashara kwa kuangalia ni muda upi tunahitaji nini kutoka kwa huyu mtu wa chini. Mwaka jana kwa mfano soko la mbaazi kwa gunia moja walikuwa wanauza 350,000. Sasa hivi Watu walianza kununua kwa 240,000. Serikali ikatoa bei elekezi wasinunue, ndo wakatoa masharti atakayenunua tutakamata, wakakamata. Lakini last wakaja kutoa bei elekezi, soko la mbaazi wanauza gunia moja 120,000. Sasa unakuja kujiuliza kwa nini mwaka jana 350,000, lakini mwaka huu kwa nini ishuke kiasi hicho? Kwa hiyo unajikuta kwamba wanachokilima anachokifanya mkulima kwa muda wake wote na muda aliospend kukaa shambani akitumia resources nyingi sana, bado serikali haijamuona kama anahitaji msaada wa kiasi hicho, kwamba impangie bei ambaye anashirikishwa na yeye.
Ni mara chache sana kwa miaka ya nyuma ukae na vijana alafu muongelee kilimo, kijana yoyote akuelewe.
Ndio. Na tena akazungumza maneno mingi sana kuhusu kilimo, akachimbua chimbua.
Ehe. Tofauti na miaka sasa hivi watu wanaona fursa na vitu kama hivyo, lakini najua tuna mambo mengi sana ambayo inabidi yafanywe kwenye kilimo ili kukitatua kama ambavyo wanachuo wa SUA wamesema.
Ndio. Ndio. Kama mimi nasikia maneno moja ambayo inaniongeza furaha kidogo kwamba nikiwaelekeza na wenyewe watajua wakulima hapa wanakosea pahala moja kwamba wanaenda upepo ikienda. Kama nyanya inapandwa mwaka huu, mtu akanunua basikeli ama tukutuku, kesho naye mtu mwingine anaenda kwenye nyanya.
Mtu anaingia huko
Badala ya kufanya kama vile ambayo mkoa ingine anafanya, mtu akipanda mahindi, mwingine anapanda mahindi na maharage ndani, inakuwa anapanda makande, inakuwa kwa pamoja. Sasa na wenyewe sasa, mtu akipanda nyanya ile pale ipande kitunguu, ile kule naye kafuni pande hata chumvi, chumvi haipandwi, yapande pilipili, kileta kachumbari hiyo hapo.
nyanya, mboga tayari, kachumbari.
Fanye hivyo ili muweze kuuza. Lakini nyanya ingekuwa nyanya tupu, itakuwa nyanya ikunyanyui, nyanya inakonyanyasa sasa. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Andika hapo kama na wewe ni mmoja kati ya ile mtu ambaye niona kwamba wakulima wafanye nini ili waweze kufuta jasho, kupangusa na hiyo kilimo wao. Tupo hapo kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika Minibuzz TZ, andika hapo. Tunaenda mapumziko, alafu tunaingia mada yetu ya pili. Usiondoke hapo, tulia hapo hapo.